Hongereni kwa ushindi, lakini unazungumzaje tukio la leo la Super Day?
Super Day ni tukio kubwa ambalo huwa mara zote tunatamani litokee. Sisi tunapokuwa tumecheza dabi, tukishamkanda mnyama, kitu pekee kinachofuatia ni supu na mabango. Sasa sisi tunamshukuru Mungu, supu imefanikiwa. Na tayari majungu yako tayari hapa, ni kuwaita mashabiki waanze kujitokeza kwa wingi, waje wanywe supu. Supu unapokula nyama unakumbuka kipigo cha kumkanda mtani wako. Yaani hili tukio lilianzia kwenye tano na leo tunaendeleza kwa sababu ni kimoko, basi tunatembea na kapilipili kamoja, kapilipili na kandimu kamoja.
kamoja
E bana, wanachama na mashabiki wajitokeze saizi mapema, maana sisi tuliojitokeza hapa majungu ni mengi sana. Ng'ombe wanaonekana wamechinjwa kama 30. Sasa kwa wanayanga hapa inabidi tuje kunywa kwa wingi kweli kweli, sio mchezo. Manake ujue ukishamkanda kolo, ukimkanda kolo, kinachobakia ni manunguniko na masimango. Kwa mfano nyie leo mmeanza kupitia peji hata ya Magoli.
Tumepitia, tunasubiri kusikia anachokizungumza.
Magoli kwenye peji yake anasema Camara Mara tatu kamuita.
Kamuita mara tatu.
Sasa ile timu kila
Kumwembe akakomenti pale, umeona chini alivyoandika.
Kasemaje Edo? Mimi nachosema, mimi binafsi, ile timu kila ikifungwa mchezaji kauza mechi. Kila ikifungwa mchezaji kauza mechi. Basi ile timu inajiuza, inadanga. Ile timu inadanga. Kama kila siku ukifungwa wewe mchezaji kauza mechi, hutaki kukubali kwa umefungwa kawaida. Basi ile timu inadanga. Na kama ile timu inadanga, basi watuuzie. Watuuzie, sisi si wanunuaji tuko tayari kuwanunua, watuuzie, tuwatumie. Nipe shairi la supu bwana. Waite watu kwenye supu saa hizi mapema.
Onesha basi Bwana.
Pilipili.
Supu leo hatuachiwe utumbo makongoro na tatu nyingi chapati sababu tumewakanda
makolo.
Na pilipili kaka unasagia nini tunakunywa kabisa.
Bana, Leo hapa ni supu tu. Hapa leo ni supu tu. Anelalamika lalamike, anaelia alie. Mechi ya 4 mfululizo tumewakanda na tutawakanda mechi 10
Kaka Kijili unajifungaje?
Hapo. Unajifungaje? Kaka Kijili unajifungaje? Unajifungaje? Kaka Kijili unajifungaje? Unajifungaje? Achama huyo, chama huyo,
kaitupa kwa Kijili kaitaka tena.
Achama huyo, kaitupa kwa Kijili kaitaka tena.
Max huyo, Kaka Kijili
unajifungaje? Unajifungaje? Kaka Kijili unajifungaje? Unajifungaje? Asante.
La supu, unazungumziaje ya tukio hili la leo lililokutanisha wanachama na mashabiki wa Young Africans hapa makao makuu?
Tukio ni kubwa na hii ni kawaida yetu. Tunapomkanda mnyama kinachofuatia ni supu na mabango. Sasa hivi ni utaratibu ambao sisi huwa tunaupenda. Kwa hata wasipotangaza asubuhi tu watatukuta hapa na masufuria yetu tumekuja kupika wenyewe. Bahati nzuri jana semaji likasema kwamba kesho tukutane mapema kwenye supu, na sisi kama wanachama na mashabiki hili lilikuwa ni jambo la kwanza la msingi la kulifanya.
Mzee Makoto anajishindilia na maji yake.
Bwana shefu, na supu Kwa majira ya mchana sasa hivi ni saa ngapi? Sasa hivi bwana ni saa 6 kasoro, watu wanajimiminia supu yao hapa. Lakini tunaona maandalizi hapa ni ng'ombe leo na nyama nyingi, ng'ombe leo na nyama nyingi. Bwana, viongozi wa Yanga anakuambia ng'ombe wa leo ana nyama nyingi. Kinachofanyika hapa ni kupokea kwa supu. Kupokea kwa supu, wananchi wanapokea supu yao hapa, na kama unajua kwamba wanatania, sio utani tena. Hichi wanachokifanya hapa ni Young Africans, ni utamaduni wao ambao wameuanzisha kwa siku za hivi karibuni. Walianza na utani ulianza mara baada ya kuifunga Simba goli 5-1 mwaka jana mwezi Septemba, lakini kama mnavyoona kwamba sasa watu wa Kongo
Wa Young Africans Arafat Haji akiwa amewasili hapa kwenye tukio zima la unywaji wa supu kama ambavyo unaona hapa, makamu wa rais Arafat Haji akiwa amefika kwenye tukio la supu akiwa salimiana na kama ambavyo unaona Vice Arafat Haji akiwa anaongoza
Chama huyo, chama huyo, kaitupa kwa kijili kaitaka tena. Chama huyo, chama huyo, kaitupa kwa kijili kaitaka tena. Chama huyo, chama huyo, kaitupa kwa kijili kaitaka tena. Chama huyo, chama huyo, kaitupa kwa kijili kaitaka tena. Chama huyo, chama huyo, kaitupa kwa kijili kaitaka tena. Chama huyo, chama huyo, kaitupa kwa kijili kaitaka tena. Unajifungaje? Kaitupa kwa kijili kaitaka tena.
Wa Young Africans Arafat Haji akiwa amewasili hapa kwenye tukio zima la unywaji wa supu kama ambavyo unaona hapa, makamu wa rais Arafat Haji akiwa amefika kwenye tukio la supu akiwa salimiana na kama ambavyo unaona Vice Arafat Haji akiwa anaongoza
Chama huyo, chama huyo, kaitupa kwa kijili kaitaka tena. Chama huyo, chama huyo, kaitupa kwa kijili kaitaka tena. Chama huyo, chama huyo, kaitupa kwa kijili kaitaka tena. Chama huyo, chama huyo, kaitupa kwa kijili kaitaka tena. Chama huyo, chama huyo, kaitupa kwa kijili kaitaka tena. Chama huyo, chama huyo, kaitupa kwa kijili kaitaka tena.
Wa Young Africans Arafat Haji akiwa amewasili hapa kwenye tukio zima la unywaji wa supu kama ambavyo unaona hapa, makamu wa rais Arafat Haji akiwa amefika kwenye tukio la supu akiwa salimiana na kama ambavyo unaona Vice Arafat Haji akiwa anaongoza
mashabiki.